Ebana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Karibu sana Kaskazini TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata habari zote. Lakini breaking news ambayo tunayo sasa hivi, tukaona so kesi tukuzidishie wewe kukupa taarifa mtazamaji wa Kaskazini TV, ili uwe ni mtu ambaye upitwi na chochote kile. Na leo tunatanzia ya kifo cha mkurugenzi mzalishaji wa vipindi wa Clouds FM, ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba, kifo ambacho kimemkuta akiwa Afrika Kusini juu ya matibabu yake. Nikukumbushe tu Bwana Ruge alikuwa anasumbuliwa na figo na ikapelekea kutoka Tanzania na kwenda nje ya Tanzania, Afrika Kusini, sababu ya kufanyiwa matibabu zaidi. Na kama wiki kadhaa hivi zimepita, tukaona hali yake inazidi kubadilika, na mwisho wa siku tukaona ndugu yake pia amezungumza na vyombo vya habari juu ya mwenendo wa afya yake. Mara inakuwa vizuri, mara inabadilika, lakini mpaka leo tarehe 26 mwezi wa pili 2019 tunasikitika kukutangazia kwamba Bwana Ruge Mutahaba amefariki dunia nchini Afrika Kusini, na hii imethibitishwa pia na Clouds Media Group kupitia ukurasa wao wa Instagram pamoja na YouTube channel ambayo wanaimiliki. Wameandika kwamba Clouds Media Tanzania, tunasikitika kutangaza kifo cha mmoja wa waasisi na mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji hapa Clouds Media, ndugu yetu Ruge Mutahaba. Ruge ametutoka leo huko Afrika Kusini, alikuwa ameenda kwa ajili ya matibabu. Mioyo yetu imejeruhiwa, tutaendelea kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu mzito wa taifa. Sasa basi, kupitia Kaskazini TV tukasema hapana, lazima na sisi tukusogezee hizi habari, sababu ni habari za taifa, ni habari ngumu sana kwa sasa, kwa sababu tukitazama mchango aliokuwa nao marehemu Bwana Ruge Mutahaba kwa upande wa tasnia yetu ya muziki ni mchango mkubwa sana. Sasa leo basi tumethibitisha hili kutoka Clouds Media kupitia peji zao mbalimbali, wao tumeungana na sisi Kaskazini TV kuweza kukupa habari hii kwamba leo tarehe 26 mwezi wa pili 2019, muda mchache tu uliopita, ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds FM, amefariki dunia. Tunachokuomba tu wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazini TV, na tukirudi nyuma kidogo, chanzo cha maradhi yaliyokuwa yanamsumbua marehemu Ruge Mutahaba ambayo alisababisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuchangia juu ya matibabu yake zaidi ya shilingi milioni 50 za Kitanzania. Bwana Ruge Mutahaba alikuwa anasumbuliwa na figo ambayo alipata matibabu ndani ya nchi hii ya Tanzania, na mwisho wa siku madaktari wakashauri anatakiwa apate matibabu ya juu zaidi, ndipo basi jukumu likachukuliwa kumtoa Tanzania na kumpeleka Afrika Kusini sababu ya matibabu ya juu zaidi. Lakini sasa baada ya kufika Afrika Kusini hali yake ikawa inabadilika, leo anaweza kaamka yuko vizuri, kesho hali inabadilika. Ikafika kipindi ndugu wa Bwana Ruge Mutahaba akazungumza na baadhi ya vyombo vya habari vya Kitanzania hususan Clouds FM au Clouds Media, akawa anatuambia, alizungumza vitu vingi sana mpaka hali ya mwisho ambayo yeye alitoka South Africa kuja Tanzania. Huyu ndugu yake Ruge Mutahaba alieleza hali ya mwisho ambayo alimwacha nayo na kueleza kwamba kwa siku alikuwa anatumia zaidi ya milioni 5 za Kitanzania juu ya matibabu ya bwana ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo chanzo cha maradhi mpaka kumpelekea kifo ni kufeli kwa figo ambazo zikasababisha kulazwa Afrika Kusini juu ya matibabu zaidi mpaka kifo kinamkuta pale Afrika Kusini. Figo ndio tatizo kubwa sana kilichosababisha tuweze kumpoteza ndugu yetu mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi Clouds FM, Clouds Media, Bwana Ruge Mutahaba. Kupitia Kaskazini Mix TV tunatoa pole kwa familia na wale wote walioguswa na msiba huu wa kuondokewa kwa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds FM ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.